Bwana Yesu atukuzwe kanisani. Naitwa Ntakirutimana Gerardine, natokea Burundi, Bujumbura.
Tungempokea kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda ine, lakini naanza lomba kuhani Musa.
Wa kwanza.
Mimi nilitoka Burundi kabisa. Kuna shuhuda kubwa yenye naleta, kubwa yenye naleta, ndiyo, ndiyo.
Kuna shuhuda kubwa sana umekuleta hapa kutoka Burundi.
Na kingine tena nahitaji nimuone macho yangu leo.
Ehe. Umeone?
Na
Sasa twende kwenye ushuhuda sasa. Haya mengine yote yuko hapa hapa nyuma yako, utaona na zaidi na zaidi. Sasa sogea hapa hivi. Haya, sasa ushuhuda wa kwanza.
shuhuda ya kwanza, mume wangu bamukwe njo baba yake alimubeba gerezani,
Kwamba mume wako alipelekwa na baba yake sasa.
na baba yake alimuzara mzazi wake akamubeba gerezani. Sasa nikaendelea naangalia ile bada naangalia ile mu YouTube, niko nafuatilia.
Ehe, uko unamfuatilia kwani kwa YouTube. Na amekuwa gerezani kwa muda gani?
Alikuwa gerezani mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 5.
Sawa, sasa baada ya kuendelea kufuatilia maombi kwa YouTube kujiunganisha na kuhani,
Njo sasa nikaona Kuhani Musa ananichomokea mshamble nyumbani kwangu, ndiyo ile kupiga piga napiga, kisha naona Kuhani Musa anakuwa kunikamata mkono hivi, ase usilie, mume wako atatoka gerezani siku ya
yaani unaangalia YouTube unamwona kuhani anakuja. Ehe. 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 Eh. Eh. Hapo anafuatilia tu kwenye YouTube, kuhani anaenda mpaka Burundi. Wewe yako madhabahuni hapa, nini kitashindikana kwako? Yaani unafuatilia maombi kwenye YouTube.
ndiyo kila siku.
Kwa hiyo unamwona kuhani anakuja na kushika mkono.
Kuhani Musa alishanitokea hata mara sita mara, ananiambia usilie, niko pamoja na wewe, na nahitaji nikusaidie, mume wako atatoka gerezani siku ya tatu.
Akakwambiaje? Ehe.
Na njoo alifika natoka.
Siku ya tatu.
Kwa hiyo siku ya tatu ndiyo
Siku ya tatu hiyo hiyo. Kwa akakwambia kwamba atatoka gerezani mume wako siku ya tatu.
aliniambia siku ya tatu njoo atatoka gerezani, na hiyo siku hiyo njoo alitoka mume wangu gerezani.
Na baada ya hapo hiyo siku ya tatu, wewe hebu nyanyuka kwenye kiti, ruka juu, chapa makofi, ongeza tena vigelegele vikubwa.
Ndiyo,
Yaani unafuatilia tu maombi kwenye YouTube.
kila siku ndiyo
Mume wako yuko gerezani, unamwona kuhani anakuja na kushika mkono, anakuambia siku ya tatu,
ndiyo ndiyo, ase njoo kwenye adatoka mume wako, njoo kwenye adatoka gerezani.
na kuanzia hapo ile siku ya tatu ile ile,
Balifika nanita bananita aseme kuyu chukue mume wako, ndiyo nikafika naenda kumchukua.
na yuko huru kabisa na ametoka. Makofi tena mazito na vigelegele vizito, ongeza tena mina nyingine kubwa. Ehe, shuhuda ya pili.
Shuhuda ya pili na njoo kubwa tena, ndiyo nabambia kama nafuatilia hii nani yenu hii YouTube, ndiyo Ingomeni.
Ndiyo kubwa. Ehe. YouTube channel ya Ngomeni.
Sasa nilikuwa naongea na rais mkubwa wa nchi yetu. Sasa siku moya niko naomba, niko nafuatilia hii YouTube, njo sasa nikaona tena Richard Mwacha anani Kuhani Musa ananichomokea tena, ndiyo.
Ehe, unamfuatilia kwa ni Musa. Kuhani Musa. Ehe. Kachomoka tena. Hivyo unaelewa hujaelewa? Yaani ana unasema.
Kwa hiyo shuhuda ya pili nikaona Kuhani Musa ananibeba kwa meya. Meya akamwambia saidia huyu mama,
Kwa hiyo kuhani Musa ukamwona na kuchukua na kupeleka mpaka kwa meya.
ndiyo
Alafu akamwambia kwamba msaidie mama kwenye ofisi yake.
ndiyo.
Ehe.
Njo nilikuwa ba mukwe muzara bwana yangu, muzara mume wangu alikamata kiwanja chenye tunaishi mwacho, alikuwa alishakawizi mume wangu akauza.
Manaka kama vile amewadhulumu sana.
Tulikuwa tulishajenga vyote, nishatia matara na maji vyote, akauza. Njoo sasa nikaenda kumstaki
Kwenye ofisi kule.
ndiyo
Lakini sasa unaona kuhani anakuja anamwambia yule mtu kwamba msaidie mama.
ndiyo.
Ehe, baada ya hapo.
Kisha nikaanza kuongea na mkubwa rais, nyuma akanaandikia message akanambia aseme tulia, asante kuona hii message yako. Hapo hapo. Kwa hiyo ndoto yenye niliota naona Kuhani Musa ananibeba kwa meya magharibi, Niliona nani simu inalia, kuna mtu mwenye kananiita, nikamuuliza nani tunaongea?
Kwa baada ya tu ulipoambiwa pale jua linaelekea kuzama, simu inaingia.
Ndio.
Ehe.
Nani tunaongea? Akanambia ni meya. Ndio, ni meya. Mkubwa rais njari nipatia namba yako, eti nikusaidie tatizo lolote yenye uko nayo.
Ehe. Hivi unaelewa hujaelewa? Ongeza tena amina nyingine kubwa. Yaani ile tu kuhani kukutokea kwenye ndoto pale, amekupeleka kwenye ofisi ya meya, anamwambia kwamba msaidie huyo mama.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Baada tu ya muda fulani unashangaa simu ya meya inaingia.
Simu ya meya inafika inaingia kufuata gisi nilikuwa nishaongelesha mkubwa rais, namwelezea tatizo zote zenye niko nazo.
Ehe. Akasema kwamba ameambiwa akusaidie.
Ndiyo, akatuma meya akuye nyumbani kwangu banipatie vitu vyangu vyote vyenye.
Ehe. Vitu vyako vyote.
Ndiyo,
Hebu nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
njo akakuya nyumbani, polisi wengi bakakamata manyumba yangu yote yenye nilikuwa nishajenga, bakanirudishia vitu vyangu, bakaandika karatasi ya kuonesha kama bamukwe hana uwezo wa kuuza bila siyui kwa juu niko mkazana wake na nifanya Maria.
Ehe. Ehe. Kwa vyote vikarudi mikononi mwako, haki zako zote ukarudishiwa.
Vyote vilirudia mikono yangu. Ndiyo, ndiyo.
Hebu ongeza tena kigelegele kingine kikubwa, chapa tena makofi mengine mazito.
Ingine shuhuda, shuhuda ya nne, nimekosa tiketi kabisa ya kukuya huku, nauli nilikosa, nikasema nifanyeje?
Shuhuda ya nne sasa.
Nikatafuta fasi yote lakini nakosa. Nyuma pale nalala mkitanda niko nafuata YouTube, njo nikaona ndio niko kuani naombaga naoneshewa, nikaona franga 10,000 iko kugitanda, iko ndani picha ya kuhani Musa.
Ehe. Ehe.
Nikasema vitu gani hivi? Nikaona kuhani Musa ananichomokea, akanambia hivi, ulikosa nani nauli ya kufika kwangu?
Eh. Eh.
Hizi ni pesa zenye nataka nikupatie uende ukalipe nauli ufike.
Sasa ile kwani kwenye ndoto au moja kwa moja unaona kabisa hivi hivi.
Zenye naoneshewa na ndio.
Baada ya hapo
Baada ya hapo magharibi nikaona mume wangu anakuya, aseme vile vitu vyenye itakuuzisha ulikosa kria mwenye atakuuzia, njoo huyu chukua franga ishazileta, njoo hizi.
Ehe. Eh. Kapata pesa.
Nifika napata.
Yaani kuona natamka baada ya muda inatokea.
Ndio.
Ungenyanyua mikono yako juu ukapiga makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vya kutosha.
Baba kuhani Musa sijui gisi naweza kumusema. Nilikamata nikaenda mbio mbio kwenda kutosha nani picha yake. Nikasema kwenye naenda fasi yoyote naenda na kuhani Musa. Tulifika munjia barabarani, gari kakufa. Gari nakwama, tunalala mu barabara mwa gari. Njo bakafika na tupate ingine gari busubuhi tunakuwa nayo. Ile sasa ningali nalala. Nikasema kwani Musa, kwa nini unasema kama nakuja kwako leo nakwamia mubarabara njiani?
Nini katokea baada ya hapo?
Alifika na nichoma kaka naambia yeti, mimi njoo nilikupatia nauli ya kukuya na leo utaondoka na kesho nafika nyumbani kwangu.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nilifika leo leo na nilifika saa hii saa njo nafika leo hapo.
muda huo umefika na umekuja na shuhuda za kutosha.
Muda huu njo nafika hapo. Ndiyo kabisa.
Ngomeni hakuna mchezo, mchezo na sio kubahatisha, ni kujibiwa moja kwa moja. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Huyu kuhani Musa mwe mnamuona hivi, haiko gisi sie tunamuona. Wanasemaga kabisa jirani anazalaulika, lakini sie kwetu Burundi na nchi zingine tunazidisha gisi mweye mnampenda. Sisi tunajua kazi yenye nafanya.
Ukichelewa kidogo utashangaa ameshaenda. Hebu chapa tena makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vikubwa. Kwa mama, miujiza yako yote imefanyika ukiwa kule kule Burundi.
Ndiyo.
Yesu amekutendea
Alisema eti watu ba nchi za mbalimbali tusiongeze kupana seme pesa za sadaka, tufanye ujenzi.
ya ujenzi.
Mimi nakuwa nayo, nataka niuze Nani ya ujenzi. Kisha kama kesho yake ndaondoka, lakini
Kwa mwanako umekuja moja kwa moja na kumjengea Yesu sasa.
ndio, lakini sasa anasemaga sasa tusimguse mikono na nahitaji kabisa chochote chenye niko nacho nimupatie.
Umpatie moja kwa asemi Igwegwa yuko hapo.
Ndio.
Hebu chapa tena amina nyingine nzito, ongeza tena vigelegele vya kutosha, chapa tena makofi yenye ujazo. Yes.
Embu makofi tena mengine kwa Yesu. Geukia jirani mwambie hapo ni Burundi.
Hapo ni Burundi.
Muulize hapa yatatokea mangapi?
Hapa yatatokea mangapi?
Mwambie usiwe na wasiwasi, uko nyumbani.
Usiwe na wasiwasi, uko nyumbani.
Yatafanyika makubwa zaidi.
Yatafanyika makubwa zaidi.
Ungemchapia Yesu mikono ambayo ni mikubwa.